E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Young Africans wamekuwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC baada ya kuwatandika Mtibwa Sugar bao 3-1 katika mchezo ambao umepigwa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Hivyo Dar es Salaam Young Africans ndo mabingwa rasmi kwa mwaka huu 2023 2024, msimu 2023 2024, baada ya kile kitu kizuri walichokifanya pale Turiani mkoani Morogoro. Baada ya kutamatika mchezo huo tumeona matukio mengi, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wamejituma hasa kipindi cha pili, baada ya kipindi cha kwanza kukamilika wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Hivyo baada ya kutoka mapumziko wakarejea na kasi na kufanya mabadiliko ya haraka na kuweza kupata matokeo mazuri ambayo yamewapa faida ya alama tatu muhimu na kuweza kutoa ubingwa wa tatu mfululizo kwa msimu huu, lakini pia ubingwa wa 30 ndani ya historia ya Dar es Salaam Young Africa tangu kuundwa kwake. Hivyo Yanga wamekuwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo tumeshuhudia maafisa habari wakizungumza. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewasifu Dar es Salaam Young Africa kwa kuwapongeza kwa kila ambacho wamekifanya tangu msimu umeanza na kuonyesha juhudi katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo kawapongeza kwamba hongereni watani kwa kutoa ubingwa kwa msimu huu. Hivyo endeleeni kupambana kwa ajili ya manufaa ya klabu yenu, lakini pia wao wenyewe wanahitaji zaidi kupata ushindi ili kuweza kujikita nafasi ya pili. Kumbukwe nafasi ya pili yenye upinzani mkubwa, Simba dhidi ya Azam FC ambao wanapambana kuona nani atahitimisha msimu akiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini pia mambo ni mengi, kubwa zaidi ni kiatu cha ufungaji bora Stephane Aziz Ki na Feitoto ambao wote wanachuana nani hasa kutoa kiatu cha ufungaji bora, kwa maana mchezaji ambaye ataibuka na mabao mengi katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Katika mchezo wa leo Stephane Aziz Ki hajafunga, lakini pia mchezo wa jana Feitoto naye akufunga, hivyo Azizi anabaki na goli zake 16 sawa sawa na Feitoto. Wanachotofautiana ni assist, mabao walioyatengeneza kwa wenzao, kwa maana assist 8 kwa 7, 8 zikiwa kwa Aziz Ki, 7 kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Nini hasa kitaenda kutokea mwishoni mwa msimu kwa wafungaji hao? Lakini bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC tayari tumempata ni Dar es Salaam Young Africa. Nani kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Je, ni Simba au ni Azam FC? Tupia maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu basi usisubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.